Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, ihdina siratal mustaqim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, mila as-samawati wa mila al-ard wa mila ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla ath-thana'i wal majd. Alhamdulillah. Wa usalli wa usallim ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa azwajihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man wala wa ba'd. Karibu katika kipindi cha Bulughul Maram. Tunaendelea na mlango wa salatu tatawwu'i, sala za sunna. Baada ya kuzungumza sala ya witri kwa urefu na kuona kwamba ni swala ambayo imethibiti muda wake wa usiku baada ya Isha mpaka karibu na alfajr, rakaa moja, tano, ngapi, tatu na kadhalik, namna ambavyo Mtume alikuwepo anajitahidi kuswali witri akosi, vya kusomwa katika witri. Kama unaswali rakaa tatu, raka ya kwanza utasoma Al-Fatiha na Sabbihisma, raka ya pili Al-Fatiha na Qul huwallahu ahad, raka ya tatu Al-Fatiha na Qul nam, raka ya pili Al-Fatiha na Qul ya ayyuhal kafirun, raka ya tatu Al-Fatiha na Qul huwallahu ahad, na kuna riwaya inasema utasoma na Qul a'udhu birabbil falaq na Qul a'udhu birabbin nas. Tuzungumzie sunna nyingine, swala ya dhuha. Hii sala imenasibishwa na muda wake au na sababu yake. Swala inaswaliwa katika muda wa dhuha. Muda wa dhuha au swala ya dhuha, muda wake unaanzia pale ambapo jua limechomoza na likapanda juu kiasi kama cha mita moja hivi, kaida rumhin, yani kama kiasi cha robo saa baada ya kuchomoza jua. Na muda wa swala ya dhuha unaishia kubaila azawal, muda mfupi kabla ya kugeuka jua, muda mfupi kabla ya kuingia salatu, muda wa sala ya adhuhuri. Kwa hiyo kusema kweli kuna masaa mengi, kuna muda mrefu wa kuswali swala ya dhuha. Japokuwa kuna hadithi tutasoma hapa, kuiswali dhuha kwenye muda wake wa mwisho mwisho ni bora kuliko kuiswali. Yani kwa mfano sasa hivi hii mapema jua linapochomoza, si saa 12 na kitu, saa 1, kuiswali huku na kuiswali kule saa 5, saa ngapi, 5:30, saa 6, kule ni bora mwisho mwisho kuliko kuiswali wakati huo jua kidogo limeanza kuchanganya, ni bora zaidi, kama ambavyo utakuja kuona kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini huo muda wote tokea jua kuchomoza likapanda juu kidogo kama kiasi cha robo saa baada ya kuchomoza na mpaka muda mfupi kabla ya kuingia adhuhuri, muda wote huu ni sehemu ya salatu adhuha. Naam. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha amesema, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yusalli dhuha arbaa, alikuwa Mtume anasali swala ya dhuha raka nne. Alikuwa anaswali raka nne, wayazidu ma sha Allah, na anazidisha kiasi alichojaliwa na Allah. Hadithi ameipokea Imam Muslim. Hii hadithi inathibitisha swala ya dhuha ipo, na kuna mivutano bwana, haijathibiti, uzushi. Swala ya dhuha imethibiti. Mama Aisha huyu huyu sehemu nyingine amesema sijamuona Mtume akiswali dhuha ila akirudi safarini, akirudi. Sehemu nyingine kama hapa anathibitisha nimefanyaje, Mtume alikuwa anaswali dhuha raka nne. Kwa hiyo almuhimu, masahaba wengine wapo waliothibitisha Mtume alikuwa akiswali salatu adhuha. Hadithi imegusia rakaa nne na hichi ni kiwango cha kati. Dhuha inaswaliwa rakaa 2, 4, 6 mpaka 8. Bal hadithi ambayo tupo nayo wamestadili nayo baadhi ya wanawachuoni ambao wanasema kikomo cha sala ya dhuha rakaa zake sio 8. Sababu Mama Aisha amesema Mtume alikuwa anaswali rakaa 4 na anazidisha kiasi atachokitaka Allah. Hakijawekwa kikomo hapo. Na hata hiyo dalili inayotumika hadithi ya Ummu Hani radhiallahu anha kwamba Mtume katika fathu baada ya kuikomboa Maka aliswali rakaa 8 katika dhuha, haionyeshi kama hizo ndio idadi za mwisho, bali inaonyesha itifaqan Mtume siku hiyo aliswali 8. Kwa hiyo ala kulli hal, wanawachuoni wengi wanaona dhuha unaweza kusali kati ya 2 na 8, 2, 4, 6, 8. Lakini wapo wanaoona haina mwisho, unaweza ukaswali zaidi ya raka 8, sababu Mama Aisha amesema Mtume alikuwa anaswali wa yazidu masha Allah, anaongeza rakaa alivyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha alqawl mala ilayhi Ibn Uthaymeen kama fi al-Mumti'. Kauli hii ya kwamba katika swala ya dhuha unaweza ukavuka rakaa 8 ndio kauli ambayo istadhharahu wa qawahu Ibn Uthaymeen kama fi al-Mumti'. Ibn Uthaymeen ameitia nguvu katika Asharhul Mumti' wakati anasherehesha Zadul Mustaqni. Naam. Walahu anha radhiyallahu anha, Imam Muslim huyo huyo amepokea hadithi nyingine kwa Mama Aisha, annaha suilat, Mama Aisha aliulizwa, hal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli dhuha, Mtume alikuwa anaswali dhuha? Mama Aisha akasema la, hapana, ila ayajia min maghibi, ila alikuwa akija kutoka huko alikokuwepo, akija kutoka safarini ndo anaswali dhuha. Hadithi nyingine ya Mama Aisha katika Muslim pia asema Mama Aisha, ma raaitu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam yusalli qattun subhata dhuha, sijawahi kumuona Mtume mimi akiswali sunna ya dhuha. Wa inni la usabbihuha, lakini mimi naiswali. Na ukiangalia katika Muslim hadithi inaendelea kwamba muda mwingine Mtume alikuwa anaacha vitu kwa kuogopa visije vikafaradhishwa kwa umma wake. Kwa hiyo Mama Aisha, kuna baadhi ya hadithi inaonyesha sijamuona, nyingine nimemuona, nyingine, lakini ala kulli hal almuthbitu muqaddamu minan nafi, dalili inayothibitisha inatangulizwa na kupewa kipaumbele kuliko inayokanusha, kwa sababu anayethibitisha ana ziada ya elimu, anaokanusha cha mno ni kwamba hajaona. Kwa kama kuna mwingine ameona au dalili inathibitisha, inachukuliwa na kutangulizwa. Hii ni misingi maarufu katika masala ya tarjih, katika masala ya sharia. Naam. Ama hadithi inayoelezea muda mzuri sana wa kuiswali dhuha, fa'an Zaidi ibn Arqam radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi ya Zaidi ibn Arqam, Mtume amesema salatul awabina, swala ya wacha Mungu, watu wale wenye kurudi kwa Allah, watu wa toba, swala yao hina tarmadhul fisalu, swala yao ni pale ambapo watoto wa ngamia wanaposimama kutokana na joto, joto linapowasumbua. Yani ina maana sasa swala ya dhuha ndio inayokusudiwa hapo. Muda mzuri ni pale ambapo kijua kimechanganya kidogo, hata watoto wa ngamia kidogo wanaumia wakikaa chini kutokana na jua. Sasa hivi jua limechanganya. Naam, swalatul awabina, swala ya watu wa toba, wacha Mungu, watu wenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hina tarumadhul fisalu. Naam. Anatafsiri Sheikh Fauzan anasema tarmadhul fisal, yani tusibuha ramdhau fi hufafiha, ni pale ambapo awa watoto wa ngamia au wanyama na watoto wa ngamia wanaumia, wanaungua joto. Min harri al-ardh, kutokana na joto, ardhi imeshika joto kutokana na jua, miale ya jua kuakisi katika ardhi. Naam. Kwa hiyo makusudio hapa ni kwamba swala ya dhuha muda mzuri wa kuiswali ni ule muda wa mwisho mwisho, muda wake wa mwisho. Yaani katika maeneo yetu ya Afrika Mashariki mathalan by Saa 5:30, saa 6 hivi, muda wa mwisho mwisho, yani kija huku 6:30, ni baadhi ya maeneo ya dhuhuri inakaribia. Kwa hiyo kuiswali kati ya saa 5, 6:15 ala sabili takriban, kwa mfano tu, ni vizuri zaidi kuliko kuiswali huko mapema saa 1, saa ngapi ya asubuhi. Naam. Hadithi nyingine kuhusiana na sala za sunna ikiwemo sala ya dhuha. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, man salla dhuha, atakayesali swala ya dhuha, thintai asharata rakaa, atakayesali dhuha rakaa 12, banallahu lahu qasran fil janna, Allah atamjengea kasiri, atamjengea jumba la kifalme peponi, fil janna. Rawahu Tirmidhi wastagharabahu, hadithi amepokea Imam Tirmidhi na akasema ni hadithi gharib. Hii hadithi ni dhaif taban, wanawachuoni mbalimbali. Ibn Hajar ameidhoofisha akasema wa isnaduhu dhaif. Naam, kwa sababu katika sanadi, katika wapokeaji kuna mtu anaitwa Musa ambaye ni majhul. Sheikh Albani ameidhoofisha katika Dhaifu al-Jami'. Yenyewe hii hadithi ilikuwa inaonyesha la usah ruhusa ya dhuha kufukisha rakaa 8. Hii tulilisema baadhi ya wanawachuoni wamelikubali. Ushahidi si hadithi ambayo ina tatizo. Ushahidi ni hadithi ya Mama Aisha katika Sahih Muslim, Mtume alikuwa anaswali dhuha rakaa 4 na anazidisha atakavyotaka Allah. Haya maneno yanaonyesha kwamba uwezekano wa kuvuka katika rakaa 8 upo. Wa ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Mama Aisha amesema, dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi baiti au baiti, Mtume aliingia katika nyumba yangu. Fasalla dhuha 8 rakaatin, akasali dhuha rakaa 8. Hadithi amepokea Ibn Hibban katika sahihi yake. Amepokea Ibn Hibban katika sahihi yake, fi sahihihi. Naam. Pia katika Bukhari na Muslim ndo kuna hadithi ya Ummu Hani binti Abi Talib annaha ra'at an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yusalli dhuha yawma fathi Makkata 8 rakaat. Ummu Hani alimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali dhuha rakaa 8 siku ya kuikomboa Makka. Baada ya mapumziko tukirudi tutaendelea na maudhu. Barakallahu fikum.
إلهي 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 وخلاقي إلهي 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 وخلاقي إلهي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Africa TV. Tuendelea na sala za sunna na tunamalizia malizia maelezo ya salatu adhuha, swala ya dhuha. Kwa tumeona hadithi ya Mama Aisha pia ya Ummu Hani radhiallahu anhuma, Mtume kuswali dhuha rakaa 8. Ijapokuwa wanawachuoni wengi wanaona ile hadithi ya Ummu Hani, wanaona Mtume rakaa alizoswali pale sio za dhuha, ni swalatul fathi, ni sala ambayo inaswaliwa baada ya kupata ukombozi. Kwa hiyo wanasema kwamba kuifanya hadithi ya Ummu Hani kwamba ndiyo dalili kwamba kikomo mwisho wa dhuha ni rakaa 8 haitoshi, sababu hadithi yenyewe Ummu Hani haipo wazi sana kwamba swala ile ilikuwa ni swala ya dhuha, isipokuwa inaonyesha mazingira kama ni swala fulani kwa ajili ya kumshukuru Allah kwa ukombozi alioleta katika Fatu Makka, ila iliswaliwa katika muda huo wa dhuha.
Ala kulli hal, swala ya dhuha imethibiti, swala ya kisheria ni ibada, ni qurba, tuiswali. Kuna ikhtilafu ya wanawachuoni tuiswali siku zote au siku mara moja moja, au kauli tatu Imamu Nawawi katika Sharh Muslim amzileta. Wapo waliosema tusiifanye kama ratiba kila siku, sababu Mtume hajaiswali kila siku. Wapo waliosema kwa mtu ambaye hajaswali usiku ndo aswali dhuha sasa. Wapo waliosema hapana, hii ni swala inajitegemea, inaweza kuswaliwa hata kama kila siku. Kwa nini? Kuna hadithi ya Mtume katika Muslim kwamba kila kiungo cha mwanadamu kinabidi kila siku kitolewe sadaka. Viungo ni vingi, 360. Mtume akasema, lakini mtu akiswali rakaa mbili katika dhuha inatosheleza. Hii hadithi baadhi ya wanachuoni wamestadili nayo kwamba dhuha unaweza ukaiswali kila siku, sababu kila siku una deni la viungo vyako kuvitolea sadaka, na viungo vipo vingi, unaweza kutoa sadaka mara 360 au zaidi. Lakini Mtume anaonesha ukiswali swala ya dhuha rakaa mbili, deni la hivi viungo hauna. Kwa hiyo huwezi ukamwambia mtu bwana usiswali kila siku, inakatazwa na nini, wakati anatakiwa afanye fidia, vitolee sadaka viungo vyake. Kwa hiyo al-arjah, wallahu a'lam, Allah ajua zaidi, kwamba mwenye nguvu zake anaweza akaswali hata kila siku. Siku nyingine akikosa sawa, siku nyingine ni swala hizi za sunan, lakini hamna makataa, hamna katazo lolote kwamba eti hii swala isiswaliwe kila siku. Baada ya maelezo hayo kuhusiana na swala za sunna mbalimbali, raka mbili za alfajr, witri, dhuha, qiyamul lail, musharif, sunna za kabla dhuhuri, za baada, raka 12 zile, Allah Allah Allah, tusiziache. 4 kabla dhuhur, 2 baada dhuhur, 2 baada al-maghrib, 2 baada al-isha, 2 kabla al-fajr. Ikathibiti pia raka 4 kabla al-asr, raka 4 baada dhuhur, ikathibiti pia raka 2 kabla al-maghrib. Sunna zote hizo tuzihangaikie ili tujiweke vizuri biidhnillahi azza wa jalla. Mlango unaofuatia babu salati aljamaa wal imama, swala ya jamaa na masala mazima ya uimamu, kuwaongoza watu katika sala. Huu ni mlango mwingine muhimu. Swala ya jamaa, fadhila zake, hukumu yake, mazingira yake, masala ya imama, uimamu, nani anastahiki, sifa zake, vipi imamatu saghir, mtoto mdogo aweza kutuswalisha ama vipi, mwanamke vipi, khuntha mushkil, kuna mtu ana jinsia mbili ya kike na kiume aweza kuwa imamu wetu. Kuna mabahith, yani milango na tafiti mbalimbali katika huu mlango. Kwa kweli ni mlango muhimu kweli kweli. Babu salati aljamaa wal imama, swala ya jamaa na masala ya imama. An Abdillahi ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadith kutoka kwa Abdillahi ibn Umar anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qala, Mtume amesema salatul jamaa, swala ya jamaa, afdalu, ni bora, min salati lfadhi, kuliko swala ya mtu kuswali peke yake. Swala ya jamaa ni bora kuliko swala ya mtu kuswali peke yake bi 27 daraja. Swala ya jamaa inaizidi swala ya kuswali mtu peke yake daraja 27. Muttafaqun alayhi. Wewe unaswali peke yako nyumbani, wala fi suq, wala unaswali kadha, mwanzo anaswali jamaa anakuzidi daraja 27, na kuna riwaya imesema daraja 25. Naam.
Kwa hiyo kwa kweli tungekuwa tunaheshimu hizi thawab, tunazipupia, tuna hamnazo, bila shaka tungejitahidi mno katika kuhudhuria salatu aljamaa. Salatu aljamaa. Sheikh Fauzan hafidhahullah akizungumzia hadithi hii asema dalla alhadithu ala sihhati salati almunfaridi fi dhatiha. Hii hadithi inaonyesha mtu akiswali peke yake swala yake ni sahiha, hadaiwi tena sala. Lakinahu ya'thamu bitarki salati aljamaa, lakini atapata madhambi kwa kuacha jamaa. Yani kana kwamba shekhe ametaaradh, ameingia katika hukumu ya jamaa. Wapo wanawachuoni wengine wanasema swala ya jamaa kwa mwanaume ni sharti ya kusihi sala. Maana haya maneno, akiacha swala ya jamaa bila dharura, swala atakaye swali nyumbani peke yake haja swali bado haikubaliki. Wapo waliosema hivyo, lakini kauli haina usahihi. Wapo waliosema swala ya jamaa sunna muakada, yani hata ukiacha au na dhambi. Wapo waliosema swala ya jamaa faradhu kifaya, kwamba wakipatikana baadhi, wewe usipoenda tahib. Lakini kauli yenye nguvu, swala ya jamaa ni faradhu aini, ni lazima kila mmoja wetu ambaye ni mwanaume ahudhurie jamaa. Nini tofauti ya kusema swala ya jamaa faradhu aini na kusema sharti ya sala? Ukisema sharti ya kusihi sala, asiye swali jamaa bila dharura na ni mwanaume, hata akiswali nyumbani hajaswali. Ukisema swala ya jamaa ni faradhu ain, maana yake yule ambaye hakuswali jamaa ameswali nyumbani, swala ya nyumbani atahesabika ameswali kama adhuhuri, adaiwi tena, lakini atakuwa ana madhambi maalumu ya kuacha swala ya jamaa ambayo ni wajibu. Na hii kauli ndiyo ya kati na kati na ndiyo yenye nguvu insha Allah azza wa jalla. Kwa hiyo tupupie swala ya jamaa ili tupate hizo 27. Sheria ina malengo mengi kuweka swala ya jamaa. Watu watambuane hali, wasalimiane, washauriane, wafanyaje, wasaidiane. Walidhalik unakuta masahaba ilikuwa mtu yuhada baina rajulain, anabebwa mtu mgonjwa, wamemweka kwenye mabega, anaenda kuhudhuria salatu aljamaa. Muhimu jiddan, wa illa ta'attalat buyutullah. Tusipoenda katika jamaa, jamani, nyumba za Allah zitakuwa kama zipo likizo hivi, watu watakuwa hawapo. Nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala tukao tuziimarishi. Kwa hiyo topopie sana, sababu watu wengi wanazembea, watu hivi, jamaa ni muhimu. Naam. Hadithi nyingine kuhusiana na masala mazima ya sala ya jamaa, katika hadithi ambazo zinaonyesha uzito wa jamaa, unakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kuchoma nyumba za watu ambao hawahudhurii swala ya jamaa. Mtume alikusudia kuchoma nyumba, asema nilikusudia mimi niamrishe swala ikimiwe, kisha niende kwa watu ambao hawahudhurii swala ya jamaa nikawachomee nyumba zao. Lakini kwa sababu kuna akina mama, kuna watoto, Mtume akaairisha ile kadhia. Sasa hii yote inaonyesha uzito wa swala ya jamaa na kwamba hutakiwi kuiacha swala ya jamaa, Allahumma illa unaumwa, unauguza, kuna mvua kali, sijui kuna nini, lakini hivi hivi tu kuiacha, la la. Wapo vipofu masahaba kwa naomba wasihudhurie jamaa, hawana mtu wa kuwapeleka. Mtume anamuuliza kipofu, unasikia adhana ikipigwa? Naam. Faajib, itikia wito, nenda kasali jamaa. Naam. Haya yote yanaonesha uzito wa sala ya jamaa na kwamba kwa kweli kuikosa sala ya jamaa bila dharura Ni kabira min alkabair, ni dhambi kubwa kwa mwanaume, takiwa atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na aazimie kutokurudia na aazimie kuhudhuria sala katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Onesha uzito wa sala ya jamaa, bal ulazima wake, bal ubaya wa kuacha jamaa kwa mtu ambaye hana udhuru. An Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, mjumbe wa Allah amesema, walladhi nafsi biyadihi.